Injili, basi hakikisheni maisha yenu yatakwenda kubadilika katika maisha yako ya kimwili, katika maisha yako ya kiroho. Hautaweza tena kuonewa na watu, hautaweza tena kuteswa na nguvu za giza, kwa sababu Yesu yeye alishateseka ili wewe uokolewe. Yeye alishateseka ili wewe usiteswe. Yeye alishateseka ili wewe usiaibike. Yeye alishateseka ili wewe wasikudharau. Liko jina la Yesu jioni ya leo. Kama unakubali kuliamini hili jina la Yesu linakwenda kugeuza maisha yako mama, linakwenda kugeuza maisha yako baba. Jioni ya leo usikubali ikupite hivi hivi ndugu yangu. Leo mpokee Yesu ili atengeneze kwenye maisha yako, na vile vilivyoibiwa vitakwenda kurudi kwa jina la Bwana. Haleluya, haleluya.
Itarudishwa kwa jina la Yesu.
Tatizo watu hawaelewi, tatizo watu hawajui, wanadhani hivi tunavyoishi hapa ndivyo maisha yenyewe yalivyo. Sio hivyo ndugu yangu. Katika ulimwengu wa roho yako mambo yanayoendelea. Katika ulimwengu wa roho viko vitu vinafanyika wewe mwenyewe ukiwa huoni. Yako mambo wanakufanyia wewe mwenyewe ukiwa uelewi. Haleluya. Sasa kama una Yesu ndani, ndugu yangu, huwezi kufaulu wala huwezi kutoboa kwa namna yoyote. Utakuwa mtu wa kulia kila siku. Usione watu wanamiliki mali, usione watu wanamiliki magari, wanateseka, wanalia kwa sababu wamelikataa jina la Yesu, kwa sababu wamekataa kumpa Yesu nafasi kwenye maisha yao. Ndio maana waliokoka ukiwatazama ndani ya mioyo yao wana furaha kwa sababu wamempata Yesu. Hata wachawi wanapojipanga kushindana nao wanapigwa usiku na mchana, maana jina la Yesu linatisha. Sema amina. Haleluya, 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 haleluya. Ninakushauri ndugu yangu jioni ya leo, umkubali Yesu, maana siku zinakuja utakuja kulia, siku zinakuja utakuja kujuta, utasema bora siku ile ningemsikiliza yule mtumishi aliyekuwa anayahubiri pale, haya yasingenikuta. Wako wengi wamelia, wako wengi wamejuta. Leo wanasema bora ningeokoka mapema. Leo ndugu yangu ninayeuliza mahali hapa, unayesikia injili jioni ya leo, badilisha maisha yako, hebu geuza maisha yako, acha kuishi yale maisha uliyozoea. Yako maisha mengine inatakiwa uanze kuyahangaikia leo, ili siku hata unapoondoka hapa duniani unakuwa salama. Wachawi wamekufunga usielewe chochote. Hata hapo tunapohubiri wao wanazidi kukufunga ili usiokoke. Leo ikatae kwa jina la Yesu, sema nakwenda kwa Yesu, maana amekuja mahali hapa kutafuta kilichopotea. Kama unanielewa sema amina. Sema amina. Haleluya, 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 haleluya. Biblia tunasoma kitabu cha Isaya kinasema, lakini watu hawa wameibiwa. Haleluya, wameibiwa, wameibiwa kabisa na kutekwa. Kuna watu wameshaibiwa, kuna watu wameshatekwa. Unamuona mtu anatembea, lakini kumbe ameshachukuliwa. Unamuona mtu anapita njiani, ameshachukuliwa, sio yeye, tayari ameshabadilishwa, ameshageuzwa, anatembea kopo, anatembea kama kivuli. Yeye mwenyewe alisia, wameshamchimbia kwenye mashimo, wameshamficha kwenye mashimo. Unashangaa tu mume wako kila siku anabadilika, kumbe tayari wameshaondoa kila kitu, yupo kama alivyo, wameshaiba kila kitu. Unashangaa mke wako kila siku amekuwa kama dangulo, tayari wameshambadilisha katika ulimwengu wa roho, ili akufedheheshe wewe, ili akuaibishe wewe. Jioni ya leo mpokee Yesu. Jioni ya leo kimbilia kwa Yesu, ili heshima yako irudi tena, ili heshima yako irejee, maana umeshafedheheshwa sana, umeshaaibishwa sana. Hata nyumbani kwako wakikuangalia wanasema muone kwanza huyu ameshachanganyikiwa, hawa ni wachawi, Wamekufanya uchanganyikiwe. Leo kwa jina la Yesu lazima wachawi wakuachilie. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Haleluya, haleluya, haleluya. Watu wameibiwa, Biblia inasema wametekwa. Unajua mtu aliyetekwa na wachawi anavyokuwa, anakuwa hana uhuru, maana kila kitu anakuwa anaamriwa na mapepo, kila kitu anakuwa anaamriwa na mizimu, kila kitu anakuwa anaamriwa na roho za giza, maana ameshatekwa, ameshapigwa kamba, ameshapigwa usoni, hawezi kutazama mbele, ameshafungwa mikono, hawezi kufanya lolote, maana ameshatekwa, yupo katika chumba cha wachawi, lakini wewe unaona nje anatembea, sio yeye huyo, ameshabadilishwa. Leo mwamini Yesu, utaona mambo yanavyobadilika. Leo mwamini Yesu uone mambo yanavyogeuka. Leo mwamini Yesu uone mambo yanavyokutendea. Leo mwamini Yesu uone mambo yanavyokaa sawa. Jioni ya leo yuko Yesu mahali hapa, anataka mama mmoja anayelia aweze kuacha kulia, baba mmoja anayehangaika aweze kuhangaika kuisha kwa jina Yesu. Jioni ya leo, ndugu zangu mnanisikiliza, mpokeeni Yesu, anakwenda kutengeneza ndani ya maisha yako, maana umeshatekwa, maana umeshafungwa, huelewi chochote. Hawa ni wachawi tu, huyo ni adui tu, huyo ni mizimu ya ukoo wenu inakutesa wewe. Toka huko, njoo kwa Yesu ili uwe salama. Toka huko leo, toka huko leo, chomoka huko leo walikokufunga. Toka huko leo kwenye vyungu vya wachawi, toka huko leo kwenye matunguli ya wachawi, toka huko leo kwenye vibuyu vya wachawi, toka huko leo ukamtumikie Bwana. Sema amina.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amina. Amen. Amen.
Kama unanielewa piga makofi na vigelegele.
Sema
Biblia inasema wote wamenaswa katika mashimo. Unajua mtu aliyenaswa hawezi kuondoka, hawezi kusogea, hawezi kufanya lolote, maana amenaswa. Kila siku unamuona, lakini amenaswa. Hapo ulipo sio sehemu yake, hapo ulipo sio mahala pake. Hapo baba umenaswa, hapo ulipo umenaswa. Kila unalolifanya linaharibika. Baba umenaswa, kila unalolitenda linapotea. Upo kwenye shimo. Ukiwa kwenye shimo huwezi kufanya jambo likaonekana, maana umefukiwa ndani, huwezi kutoka. Inawezekana upo hapo, nafsi yako iko makaburini inaishi hapo, sio wewe, bali ni mapepo yanafanya kazi. Leo kwa jina Yesu, njoo mahali hapa tukutengeneze na jina la Bwana. Njoo mahali hapa tukugeuze, ili muone Mungu anavyotenda makubwa. Yuko Jehova jioni ya leo, yuko Yesu jioni ya leo. Mwamba yuko mahali hapa, hajawahi kushindwa, hajawahi kushindwa. Hata kama wachawi watakuja mbuyuni yote watapigwa, maana yuko Yesu anayejitosheleza mahali hapa. Jina lake lipitalo majina yote. Yeye ni mkuu zaidi ya wakuu wote, yeye ni mfalme zaidi ya wafalme yote. Falme zote ziko chini yake. Wachawi wako chini, mapepo yako chini, waganga wako chini, mizimu iko chini. Yupo mwamba jioni ya leo. Kama unanielewa sema fire. Haleluya, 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 haleluya. Sema fire, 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 fire. Haleluya. Njoo kwa Yesu. Tupo kwa Yesu hapa. Hapa hakuna ilizi, hapa hakuna ndumba, na tunatamba. Kwa sababu gani? Hakuna mfalme mwingine anayeweza kusimama hapa zaidi ya jina la Yesu. Anayejipendekeza hapa kinyume na mapenzi ya Mungu, leo mbona anapigwa hapa, atafedheheka. Maana jina la Yesu linatawala, jina la Bwana linatawala. Aliye kinyume na Mungu atapigwa. Leo mkimbilie Yesu. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Haleluya, haleluya.